Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Naam, habari iliyotufikia hivi punde ni kuhusiana na msanii wa kizazi kipya, msanii pendwa Harmonize. Harmonize leo hii ameweza kufunguka kuhusiana na masuala ambayo yanaendelea kumsumbua kichwa. Kuna jambo ambalo amesema bado haliko vizuri na serikali hii imeshindwa kuliangalia hilo swala kwa upana na kwa umakini, especially ni kuhusiana na WCB. Ni kwamba Harmonize anafunguka na kusema kwamba kawaida mtu unapotoka katika lebo yoyote ile na pale unapomalizana nao, kwa mfano kama yeye ambapo alilazimika kulipa shilingi milioni 500 ili kuweza kuachana na WCB, ilitakiwa kwamba wampatie stahiki zake zote za kuhusiana na masuala yake ya nyimbo na vitu vyote vinavyohusiana na platform mbalimbali ambazo nyimbo zake WCB walikuwa wameziweka za Harmonize. Sasa kilichotokea ama anacholalamikia Harmonize ni kwamba kwa tangu alipomalizana nao WCB ni bado wanaendelea kufaidi mpunga wake mwingi anaoendelea kuingiza kwa kupitia hizo platform mbalimbali. Kwa mfano kama iTunes na platform nyingi mbalimbali, sawa. But sasa amelalamika na kusema kwamba ameshajaribu kuongea nao ama kuongea na wahusika wa WCB, lakini kikweli mpaka leo hii bado hawakumpatia stahiki zake zozote zile. Amesema suala hilo limekuwa na mwendelezo ambao sio mzuri kwa sababu nyimbo zake zile ama ngoma zake zile zinaingiza mpunga mwingi sana, na WCB wamekuwa kutumia huo mpunga wake kwa ajili ya mambo mengine ambayo si jambo sahihi ama kumfanyia hivyo Harmonize kiukweli, kwa sababu alishamalizana nao, maana alitakiwa mpatie stahiki zake zote, lakini mpaka leo hii anavyozungumza ni kwamba stahiki zake bado ziko kwa Wasafi na wanaendelea kupiga mpunga mwingi kwa kupitia ngoma zake kali alizokuwa akizitoa akiwa chini ya Wasafi. Kwa sababu alishamalizana nao mkataba, basi manake alitakiwa wampatie fedha ama stahiki zake zote kulingana na ngoma zake zilivyokuwa zinaingiza. Sasa kitu kilichotokea ni kwamba WCB wameonyesha kutokukubali ama kutokukubaliana na hilo ama kutokuwa tayari kumkabidhi stahiki zake. Nafikiri mtakumbuka hapo mwanzoni alikuwa akilalamika Harmonize ya kwamba katika pia hali ya kutaka kutoka WCB bado kulikuwa na usumbufu fulani hivi, ambapo wakati ule alipo Mheshimiwa marehemu Rais Magufuli ilibidi aingilie kati swala hili na kuweza kumsaidia Harmonize kuweza kutoka katika lebo ya Wasafi. Sasa na baadaye Mheshimiwa Rais Magufuli alifariki, so ikawa ni hivyo. Sasa hata stahiki zake baadaye alishindwa kuzipata kwa sababu hakuna msaada wowote ambao uliweza kumsaidia yeye kuweza kupata hizo stahiki zake kutoka Wasafi Media. Kwa hiyo kinachoendelea ni kwamba Wasafi Media wanaendelea kufaidi stahiki za Harmonize, wanaendelea kula mpunga mwingi wa Harmonize. Hatujajua ni kwa nini ama kitu gani kinafanyika, ni kwa nini wanaendelea kufanya hivi Wasafi Media, lakini pengine labda kiongozi wa Wasafi au meneja wote wa Wasafi anaweza akasimama na kuzungumzia swala kama hili, labda wao wanalizungumziaje, lakini kweli ndio huwa Harmonize amelalamika sana na kuongea kwamba wanaendelea kufaidi stahiki zake, ambapo mtu sahihi wa kufaidi stahiki zake alikuwa ni yeye, kwa sababu alishamalizana nao na alishawapatia mpunga wote ule waliokuwa wanahitaji.